Kwa mwenyekiti mwenza, kabla hatujaingia katika mada, nilikuwa naomba tutumie, kutokana na hali yetu tuliokuwa nayo, naomba tutumie mada muda wa dakika 25. Tukubaliane kwanza katika hili, kwa sababu leo ni siku ya kwanza.
Sawa, ni sawa, muda umeenda, sawa kabisa.
Tufanye mada dakika 25, kisha extra tutafanya dakika 10.
Sawa, haina shida, muda umeenda kwa hiyo.
Haya, Ustadh Shafi Shomari Pango, mada Biblia ilivyoharibiwa. Upande wa kuzungumza ni ule kule kwa watu wote kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wale ambao bado hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi chake ambaye kwetu sisi ni mtume wetu Muhammad, leo tunajadili kitabu kinachoitwa Biblia. Tunaposema Biblia tunakusudia mkusanyiko wa vitabu vingi uliokuwemo ndani yake: Torati, Zaburi na Injili. Tunaweza kusema kwa pamoja tunaita Biblia. Waislamu tunapowataka Wakristo waachane na Biblia waifate Qur'ani, tuna sababu za msingi sana ndani yake. Waislamu hawakatai Torati, hawakatai Zaburi, hawakatai Injili, kwa sababu Torati, Zaburi na Injili ni vitabu ambavyo Mungu aliviteremsha viwe uongozi kwa wana wa Israeli. Maneno hayo tunapata wapi? Maneno hayo Mungu anatuambia katika Qur'ani, katika sura ya 3 aya ya 3.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sura ya 3 aya ya 3, kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake inasema, amekuteremshia kitabu kwa haki
Naam. Aha. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, amekuteremshia kitabu nacho ni Qur'ani kwa haki. Endelea.
kinachosajikisha yaliyokuwa kabla yake,
Qur'ani inasadikisha, inakubalisha, inavikubali vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani. Kisha
na aliteremsha Taurati
Mungu anasema aliteremsha kitabu kinachoitwa Torati, kisha akateremsha kitabu kwa Yesu ama kwa Isa kinachoitwa Injili.
na Injili.
Kwa hiyo Waislamu hawakatai Torati, hawakatai Injili, hawakatai Zaburi. Mungu anaitambua Zaburi 17:55 Qur'ani.
17:55 Surat Bani Israil.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na Mola wako anawajua sana wote
Na Mola wako anaambiwa Bwana Mtume Muhammad anawajua sana wote. Aha.
waliomo katika mbingu na ardhi,
Kila aliyomo katika mbingu na ardhi Mungu anamjua. Endelea.
na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine
Mungu anasema tuliwapa ubora, tuliwafadhilisha manabii wengine na baadhi ya wengine. Endelea.
kwa amali zao zilizo bora zaidi kuliko za wenzi wao.
Sawa.
Na Daudi
Mungu anasema na Daudi nini?
tulimpa Zaburi.
Mungu anasema na Daudi tulimpa kitabu kinachoitwa Zaburi. Waislamu vitabu vyote wanavikubali hivi. Lakini kwa nini tuseme kama tunavikubali tuseme vimeharibiwa? Tunachosema vimeharibiwa, cha kwanza halikuachwa neno Biblia, ilikuwa Torati, Zaburi, Injili. Lakini wakatokea wanadamu waliokuwa wanajifanya wana akili zaidi kuliko Mungu aliyeteremsha Torati, Zaburi na Injili, wakaita Biblia. Hamna katika Taurati neno Biblia, hamna. Wakatokea watu Wakaona Torati, Zaburi na Injili tuite Biblia. Lakini maneno haya Mungu aliyasema katika Qur'ani kwamba lengo la kuja Qur'ani nini? 5:48 Qur'ani.
5:48 Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Na tumekuteremshia kitabu
Mungu anasema tumekuteremshia kitabu.
kwa ajili ya kubainisha haki,
Kitabu cha Qur'ani kinabainisha haki,
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
kinachokubali vitabu vilivyokuwa kabla yake.
na kuvihukumia,
Qur'ani sasa inasema, inahukumia kwamba
kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
katika Biblia kuna mambo yameharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
na mengine yamesalimika. Ndio maana tunawaambia wasiokuwa Waislamu, iko kitabu kiacheni, njooni kwenye Qur'ani, kwa sababu iko tayari kishatiwa mikono, hakifai. Kuna mambo yaliyo sawa na mambo yasiyo sawa. Mungu aliposema hivi kimeharibiwa, alikuwa anamaanisha nini? Walioharibu kina nani? Na tutajuaje kama haya ndiyo yameharibiwa? Mungu alitupa mwongozo 2:79 Qur'an.
279 Surat al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naomba watu tuwe makini kusikiliza.
Bas adhabu kali itathibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
Ndiyo. Mungu anasema adhabu kali sasa itawapata wanaoandika kitabu kwa mikono yao.
kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha wakasema hiki. Kuna watu wanaandika alafu wanakikamata kitabu chao, wanasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kweli Biblia imeandikwa kweli na watu? Kweli watu walitia mikono kweli? Kwa sababu gani? Juzi nilikuwa nasikiliza redio, Papa anasema tunakaa chini kujadili upya kwamba Wakristo sasa wa dhehebu la Roma wataruhusiwa kuacha mke. Kama kweli Biblia imekataza, we vipi unaruhusu na watu wakubali? Manake mrekebisho unaanza. Wapi walianza kurekebisha? Naomba tuanze na Dibaji fungu la 3. Hiyo Biblia mabwana tunasoma. Na atakayekuja kutoa mada naomba nisikilize kwa makini ninachokisema.
Hiyo kazi yenyewe
Waandishi wa Biblia wanaanza, hiyo ni Biblia Dibaji. Wanasema hiyo kazi yenyewe.
haikuwa rahisi.
Hiyo kazi ilikuwa ngumu, sio rahisi. Kwa nini?
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Kwa mfano,
Wanasema kwa mfano,
ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
wanasema tufanyeje? Tufikirie hili jina la Mungu tuandike Yehova au Mwenyezi Mungu,
au Bwana Mungu.
Au tuandike Bwana Mungu. Watu wanafikiria.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale,
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale,
kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo,
kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali
Wakasema maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali
ilikuwa lazima yafikiriwe tena
lazima yafikiriwe tena.
na mengine kutengenezwa.
Kufanyaje? Wakatengeneza. Mpitaji naomba apite. Kwa nini walitengeneza na kitabu cha Mungu kimekamilika? Endelea Ali.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
Wanasema jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
kwa sababu yako majina zaidi ya 3500.
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya.
Iko kitabu chenyewe wanakaa chini wanafikiria tuiteje? Maagano Mapya au Agano Jipya? Swali ni Mtume. Tuacheni huko.
Waandishi wanaanza kuandika, lakini kwa sababu imetiwa mikono kuandikwa, siku zote wanadamu wanachoandika lazima wakosee. Siku zote desturi ya mwanadamu hakamiliki, lazima akosee. Qur'ani inatuambiaje? 11:110 Qur'an.
11 Qur'ani 110, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
11:110.
Aha.
Na kwa yakini
Mungu anasema na kwa yakini
tulimpa Musa kitabu,
tulimpa Musa kitabu,
lakini zikatiwa ikhtilafu ndani yake,
lakini zikatiwa ikhtilafu ndani yake.
na hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Unaona, wafuasi wa Musa wakaanza kutia ikhtilafu, zikatofautiana ndani yake. Na ndio maana katika Biblia kuna neno kumbukumbu la Torati. Musa alipewa Torati, hakupewa kumbukumbu la Torati. Ukija kwa Yesu unaona Injili kama alivyoandika Mathayo, kama sio yenyewe, yenyewe iko wapi? Tofauti zikaanza hapa. Ndio naomba mnifuatilie muone tofauti zilizomo ndani ya Biblia. Naomba nisome Nyakati wa Pili 22:2.
Nyakati wa Pili,
22:2.
Nyakati wa Pili 22:2
Tofauti ilianza hapa.
inasema, Ahazia
Ndiyo. Kuna mtu jamani, kila mtu afungue akili yake. Kuna mfalme anaitwa Ahazia.
alikuwa na umri wa miaka 42 kutawala,
Alipoanza Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala. Endelea.
akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye naye ameziendea njia za nyumba ya Ahabu.
Inatosha. Jamani, Ahazia huyu, watu watakuja watasema watu wawili tofauti hawa, au mtu katawala vipindi viwili huyu. Sikilizeni kwa makini. Huyu anaitwa Ahazia, nyakati tunaambiwa alikuwa na miaka 42 alivyoanza kutawala. Wafalme wa Pili 8:26.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 8:26, kwa wale wanaoandika soma.
8:26. Kule katawala ana miaka 42. Mungu anasema zimetiwa ikhtilafu na wafuasi wa Musa katika Torati. Soma.
Inasema Ahazia
Aha. Jamani, Ahazia yule yule, sio mwingine wala baba yake, yule yule. Aha.
alikuwa na umri wa miaka 22
Alikuwa na umri wa miaka 22
alipoanza kutawala.
alipoanza kutawala. Kule tumeambiwa miaka 40 na ngapi? Miwili. Huku mwandishi mwingine atuambia hata miaka 20 na ngapi? Miwili. Nani mkweli? Biblia inaanza kutiwa mikono. Si hilo? Samueli wa Pili 24:1. Sikiliza chengine. Mimi nataka nikupe vitu mpaka atakayepanda alafu ajue apite wapi.
Samueli wa Pili inasema, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli,
24:1. Aha. Sikilizeni andiko. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Aha.
akamtia Daudi nia juu yao,
Bwana anamtia Daudi nia juu yao. Afanyeje?
akisema,
Akisema Bwana
nenda ukawahesabu Israeli na Yuda.
anawaambia nenda kawahesabu wa Israeli. Mungu anamtuma Musa anamtuma Daudi akawahesabu wa Israeli. Mungu jamani anamtuma. Tizama jengine sasa. Nyakati wa Kwanza 21:1.
Nyakati wa Kwanza,
Patapitwa hapa Qur'ani.
Nyakati wa Kwanza
Farsi anasema akapitia upya tafsiri yake. Tafsiri si tunataka maneno mwenyewe.
inasema, tena tena Shetani
Aha. Tena tena huku tunaambiwa shetani
akasimama juu ya Israeli,
akasimama juu ya Israeli
akamshawishi Daudi
akamshawishi Daudi.
kuwahesabu Israeli.
Kule tunaambiwa Mungu ndo alimwambia Daudi ahesabu wana wa Israeli.
Aya pili, shetani ndio anamwambia Daudi awahesabu wana wa Israeli. Kiacheni huko kitabu, njooni kwenye kitabu kitukufu cha Qur'an. Mfateni Bwana Mtume Muhammad. Si hivyo, ndani ya Biblia manabii wakaanza kudhalilishwa. Mikono ya watu hiyo inadhalilisha manabii wa Mungu. Kitu kikiandikwa na mwanadamu lazima kikamiliki. Wapi nabii wa Mungu anadhalilishwa? Mwanzo 19:30.
Mwanzo 19:30, kwa wale wanaoandika na kusoma.
Kitu chochote kikitiwa mkono na mwanadamu hakikamiliki hata siku moja.
19:30 inasema, Lutu
Ndiyo. Kuna nabii anaitwa Lutu. Aha.
akapanda kutoka Soari akakaa mlimani,
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani. Aha.
na binti zake wawili pamoja naye,
Maskini ya Mungu, nabii Lutu akakaa na mabinti wawili pamoja naye. Lakini ukisoma Yeremia 1:5, Mungu manabii wake anawatakasa toka tumboni. Lakini Lutu kakaa na mabinti zake watoto wa kike wawili. Aha.
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Ndiyo.
Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Ndiyo.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Binti mkubwa anamwambia mdogo wake nini?
baba yetu ni mzee,
Huyu baba yetu mzee huyu,
wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
hapa katika nchi hakuna mwanamume anaweza kutuingilia sisi, tufanyeje?
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo tukalale naye,
Aya, leo tuchukue pombe tumnyweshe baba yetu tukalale naye. Majazi kidogo, Biblia imetumka majazi kidogo, kuna vitu vimefichwa. Tutaliku hadha wa taksudu hadha, kimetamkwa hiki lakini kinakusudiwa hiki. Tukalale naye, endelea,
ili tumhifadhie baba yetu uzao.
ili tumuhifadhie baba yetu uzao.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule.
Pale pale wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule ule. Aha.
Akaondoka huyo mkubwa
Akaondoka yule mkubwa akalala na baba yake.
akalala naye,
Aha.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Aha.
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo,
Siku ya pili sasa mkubwa naye anamwambia mdogo nini?
tazama, nimelala jana na baba yangu,
Tazama mdogo wangu we, mwenzio jana nimelala na baba. Aha.
tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingia ukalale naye na wewe.
Basi na leo tumpige pombe ukalale naye wewe. Ehe.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule.
Wakampa baba yao pombe. Ehe.
Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Akaondoka mdogo akalala na babake. Ndiyo basi
Basi hao binti wote wawili wa Lutu
hawa watoto wa kike waote wawili wa Lutu wakafanyaje?
wakapata mimba kwa baba yao.
Nabii Lutu, Biblia inasema kawatia mimba wanawe. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kitabu kimetiwa mikono kwa mujibu wa dibaji, hakifai katika muongozo tena. Kitabu hiko kinawadhalilisha manabii, mikono ya watu inaanza kuwadhalilisha manabii. Akadhalilishwa Mungu. 1:25 wa Korinto wa kwanza.
1:25 Wakorinto wa kwanza, kwa wale wanaosoma na kuandika,
Wa Korinto wa kwanza. Nabii wa Mungu anaweza kuwatia mimba wanawe wa kike?
inasema, kwa sababu
Aha. Biblia inasema kwa sababu
upumbavu wa Mungu
upumbavu wa Mungu.
una hekima zaidi ya wanadamu,
Mungu hawezi kuwa mpumbavu. Biblia inasema upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Unaposema una hekima zaidi, unakubali kwanza upumbavu, lakini upumbavu wake una hekima zaidi ya wanadamu. Endelea. Na udhaifu.
wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ehe. Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Mungu hawezi kuwa dhaifu. Biblia watu wamechomeka maneno yao, wametia mikono, wanaiharibu. Ndio maana kiongozi wangu alipostakiwa kutoa salamu akasema tunamshukuru Yesu Kristo Mungu wetu. Biblia ikamchomekea Yesu.
Akapatikana mtu akamtaja Yesu Mungu. Ukisoma Tito 2:13 tukilitazamia
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
na nini? Nani? Naona maneno haya. Waandishi wakaandika Yesu Mungu mkuu, alafu wakajisahau. Wamemtaja huku Mungu mkuu, wakajisahau. 14:27 Yohana.
14:27 Yohana
Yaani tofauti inaitoa hiyo na mikono ya wanadamu sasa inapochora sasa.
14.
27 Yohana.
Kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu haya inasema,
Ndiyo. Ndiyo.
amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Ndiyo. Anza 28 haraka.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu.
naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalilipenda mngalifurahi,
Kama mngelinipenda mngalifurahi. Kwa nini?
kwa sababu naenda kwa Baba,
Mi Yesu naenda kwa Mungu, kwa maana Mungu.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Unaona, kule wamemwandika Yesu Mungu mkuu, huku Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Mikono imeingizwa, mikono Biblia imeharibiwa. Huku anasingiziwa Yesu Mungu, wanajisahau huku Yesu mwenyewe anasema kuna Mungu mkuu kuliko mimi. Tayari mikono imeingizwa kuharibiwa, Biblia imechafuliwa chafuliwa, hamna Torati, kuna kumbukumbu la Torati. Lakini mi waandishi wa Biblia nawapenda sana kwa sababu wametuwekea wazi. Nini wameweka wazi? Wenyewe wanajitaja. Yeremia 8:8.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili
Sisi tuna akili
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo.
imeifanya kuwa uongo.
Mafundisho gani zaidi ya haya yanayopatikana katika Biblia? Tofauti zimejaa kibao, aya zinagongana zenyewe kwa zenyewe. Nabii wa Mungu Lutu kaambiwa kati ya mimba watoto wake. Mungu kaambiwa mpumbavu. Mungu kaambiwa dhaifu. Maskini ya Mungu Bwana Yesu akaambiwa maneno mazito. 11 Marko anza 2 na kuendelea, nimalizia hapa
11 Marko mstari wa pili kwa wale wanaosoma.
2. Ili swali mimi niliulizwa siku moja naitetea Biblia Uganda, lilinishinda, labda hapa nitapata majibu kwa wenzangu.
Akawaambia,
Yesu anawaambia wanafunzi wake,
nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili,
nendeni mpaka kuna kijiji, nendeni.
na katika kuingia ndani yake
Mkishaingia ndani yake
mara mtaona mwanapunda amefungwa,
mtamuona punda kafungwa.
asiyepandwa na mtu bado.
Huyo punda hajapandwa na mtu yoyote.
Mfungueni mkamleteni.
Mfungueni mkamlete.
Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
Akiwaambia kwa nini mnachukua punda wa watu, mwambieje?
Semeni, Bwana ana haja naye,
Semeni Yesu ana haja naye,
na mara atamrudisha tena hapa.
akishamaliza kazi zake atamrudisha. Jamaa akaniuliza, ili Biblia iwe kweli, wapi Yesu alirudisha punda wa watu? Unajua sijapata majawabu mpaka leo, labda wenzangu watanisaidia. Yesu kasema punda atamrudisha. Jamaa ananiuliza, ili Biblia iwe kweli sasa, wapi hapo Yesu alimrudisha punda? Mpaka leo hilo swali nalitafuta majawabu yake, lakini kwa sababu walimu wapo watatuambia. Wewe Shafi bwana, ulishindwa kumjibu tu huyo jamaa, lakini sehemu hapa Yesu kamrudisha. Swali ni Mtume. Biblia imetiwa mikono. Waislamu tunaamini sana Torati, Zaburi, Injili, tunakubali kweli kweli, lakini hii Mungu anasema yapo mambo yameharibiwa, yapo mambo yamesalimika. Sasa tunahitaji tuongozwe, tuambiwe dibaji vipi?
Inakusudia nini dibaji? Mbona wanasema wanatengeneza vitu? Huyu Ahazia mbona miaka 42 huku 22? Mbona huku Mungu anamshawishi Daudi? Mbona shetani anamshawishi Daudi? Vipi? Naambiwa zimebaki sekunde 30. Basi na mimi niseme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri mada tumesikiliza na tumeizingatia. Moja kwa moja na kurejeshia microphone mwenyekiti mwenza ili tuweze kuendelea na utaratibu.
Sifiwe. Sauti kidogo naona iko mbali. Nina kaimu mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti anakwenda kujibu mada. Nami sina mengi zaidi kama mwenyekiti, maana mwalimu amemsikia mpeleka mada aliyopeleka dakika zake. Sasa nafikiri ni muda wa kwenda kufanya hitimisho la majibu kwa ajili ya kile kilichotolewa. Mwalimu au mwinjilisti Medad Alois Anjero mwana wa Kyabashasa, karibu kwa ajili ya kujibu mada. Karibu sana.
Bwana Yesu na asifiwe. Alipopanda muhadhiri wa Kiislamu wakasema wana mada Biblia imeharibiwa. Mimi nikawa nimejiandaa kweli kweli, nikasema leo tutatwishwa mzigo utashindwa kubeba. Mada yenyewe ndio hii. Mimi nikajua wana hoja. Sasa kwa kuwa kajaribu kutoa maelezo aliyoyatoa kwa mujibu wa ufahamu wake, tena akasema aliulizwa swali Uganda kuhusu habari ya punda. Yesu alisema nendeni mwenye punda mkimuona mumwambie Bwana anaja naye, mfungue punda na mwana punda. Mwenye punda akiwauliza mwambie Bwana ambaye ni Yesu, huyo punda anaja naye. Sasa akasema aliulizwa hivi, huyo punda Yesu wapi kamrudisha? Sasa anayehitaji punda ni Bwana. Sasa huyu punda vipi? Jibu hili hapa Shafii kama ulikuwa una Zaburi 24:1.
Zaburi 24:1. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Nchi na vyote
Nchi na vyote vijavyo, punda, watu.
vijaavyo vijazavyo ni mali ya Bwana.
Wakristo, haleluya. Punda, mwenye punda, wote ni mali ya Bwana, bali nani? Ni Yesu. Sasa punda mrejeshee nani wakati punda na mwenye punda wote ni mali ya Bwana? Shafii vipi? Ulikuwa una hiyo? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amesema Bwana, nendeni ukafungue punda. Mwenye punda akiwahoji punda wangu mnamfungua vipi? Waambie Bwana anaja naye. Huyu Bwana mwenye haja na punda ni nani anayetoa amri punda afunguliwa mtu bila kuulizwa? Kumbe dunia na vyote vijazavyo, yani punda na mwenye punda wote ni mali ya Bwana, ambaye Bwana ni nani? Ni Yesu. Punda arejesha apelekee nani wakati wote ni mali ya Bwana? Hata mwenye punda alitakiwa abebwe, alihurumiwa, maana ni mali ya Bwana. Wa Kristo, haleluya.
Amen.
Ile sio kwamba ulishindwa kujibu, ulifanya makusudi tu. Jibu lilikuwa nalo Shafii. Alafu huyu bwana akasema Torati imekuwa ni kumbukumbu, Biblia imeharibiwa kwa kuwa imekuwa ni kumbukumbu la Torati, sio Torati yenyewe. Akiwa na maana kama ni kumbukumbu ni kitu ambacho hakifai, ndivyo ilivyomnukuu. Sasa kama kumbukumbu hakifai kufuatwa, tumuulize Mungu wako Allah, vipi mkosoane wewe na Allah? 16:43 Qur'an.
16:43 Qur'an inasema hivi, nasi hatukuwapeleka mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Basi
Basi mnaambiwa
waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale.
nini? Wakristo, haleluya. Hiyo Qur'ani kupitia Mungu wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia waulizeni wenye kumbukumbu vitabu vya kale. Na Shafii kasema kumbukumbu hakifai, sio chenyewe. Sasa Allah alikuwa ajui? Unamkosoa Mungu wako Shafii?
Anasema uliza wenye kumbukumbu ya vitabu vya kale, ndipo unakuta Kumbukumbu la Torati, kitabu cha kale. Ah, Shafii nalo hili Wakristo, haleluya! Au useme Mungu wako alisahau, uende mwenye kumbukumbu kuliko yeye. Iko wazi, wenye kumbukumbu ya vitabu vya kale, Torati kitabu cha kale, mje mtuulize vipi tuwasaidie. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo lingine nilimnukuu hapa, akajaribu kuelezea habari ya dibaji, akasema Biblia imeharibiwa, imesema Yesu Mungu mkuu. Kwanza sio mada Mungu ni Yesu. Ukitaka chagua kesho mada tukufundishe. Sasa usikimbie mada kuanzisha mada. Hii ni uoga wa mada. Unapokimbia mada kwa kuanzisha mada, lengo waache mada wajaribu mada nyingine. Sisi hatuhami kwenye mada. Yesu ni Mungu mkuu, atabaki alivyo. Una mashaka, chagua mada kesho tukufundishe. Wakristo, haleluya. Huwezi kutuhamisha kwenye mada. Mada imekushinda, unataka utuhamishe. Hatuhami hapa. Tunang'ang'ana hapo hapo. Biblia ni kitabu cha Mungu ambacho kama kilivyo hakijaharibiwa. Huyu bwana akaenda kwenye dibaji akasema kwanza, Biblia imeharibiwa. Aha. Biblia kujua imeharibiwa, imewatukana na Nabii Rutu. Kwanza ujue Rutu hajawahi kuwa nabii, alikuwa ni mcha Mungu wa kawaida, hajawahi kuwa nabii. Hivyo tuambie alikuwa nabii, alitumwa kwa watu gani? Kitabu chake ni kipi? Hajawahi kuwa nabii. Hiyo nikusaidie kwanza, ulikuwa hujui, nimekusaidia, siku nyingine utakuwa urudii tena. Jambo la pili, akasema Biblia imemdhalilisha hata kama ni mcha Mungu, hata kama angelikuwa nabii, anadai kwa kuandika maovu yake Biblia imemdhalilisha. Hapana, Mwenyezi Mungu wa kweli Yehova huwa aangalii sura ya mtu. Maandiko anasema hakika Mwenyezi Mungu Yehova hana upendeleo kusema ni nabii, huyu ni mcha Mungu, kafanya maovu nifiche. Akificha sio Mungu huyo, ana upendeleo. Mungu wa kweli Yehova awe nani, akifanya maovu anasema hadharani, ili nyinyi wengine wadogo muogope, mjue ikiwa kiongozi mkubwa Mungu amemtaja hivi, itakuwaje wadogo? Huyo ndiye Mungu wa kweli, hafichifichi mambo kumremba mtu ili weje. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio maana akaandika habari ya Rutu kwamba alizina watoto wake, ili mjue Mungu hana upendeleo, ya kwamba ulevi, pombe haifai. Ukishalewa unafanya mambo ambayo hata akili haikupi. Huyu alileweshwa akawa chakari, akalana wanaye ajitambui. Lengo la funzo hapo ni kwamba ulevi ni haramu. Ukilewa utafanya mambo ambayo yatakutoa kwenye utu. Ndio Mungu anatufundisha. Sasa imedhalilisha vipi hapo? Yaani lengo lako Mungu aogope sura ya mtu, atende dhambi Mungu amfunikie, atende mnyonge Mungu amfunue. Huyo ni Mungu au atakuwa ni mtu ajabu? Mungu sivyo alivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu anakuwa ni mkweli daima. Lingine, huyu bwana akaeleza akasema Biblia imeharibiwa. Akaenda kwenye Wakorinto wa kwanza 1:25, Biblia ambayo imesema upumbavu wa Mungu na hekima na udhaifu wa Mungu na nguvu. Huyu bwana akasema kwa kusema hivyo kwamba udhaifu wa Mungu na nguvu na upumbavu wa Mungu na hekima, anasema Mungu ameitwa mpumbavu. Angalia Biblia. Sema hujui tukufundishe katika hili. Biblia iko wazi. Iliposema udhaifu wa Mungu na nguvu na upumbavu wa Mungu na hekima, nini maana yake? Tukusaidia hapo. Maana yake ni hii. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amevifanya, ukiviangalia akili ya kawaida inagoma, unaviona kama vya kipumbavu pumbavu hivi. Mfano, Mwenyezi Mungu ameumba mbu. Mbu anakung'ata, unaugua malaria, unateseka. Kaumba wa nini? Tuteseke? Inaonekana kama upumbavu pumbavu hivi, lakini ndio Mungu ameumba, ndio maana yake. Kwa ukivipima kwenye akili yako utaviona vya kipumbavu pumbavu hivi. Mungu ameumba mtu ni mlemavu, anatembea na mikono kwenda chooni na mikono kujisaidia, anashika kinyesi. Huoni kama vile Mungu kaleta mateso kama upumbavu hivi, lakini ndio Mungu ameumba hivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Na kuna vitu Mungu anavifanya vinaonekana kama Mungu ana mapungufu hivi. Mfano, mtu anamkamata mtu anamuua, Mungu anaangalia tu, hamsaidii bwana, usimuue. Mungu anaangalia tu. Sasa kama vile Mungu dhaifu, yani wewe ulipo Shafii, ukikuta mtu anaonea mtu ili amuue, huwezi ukubali.
Lazima utapambana naye kumnusuru. Lakini Mungu anaona, anaangalia tu, anakamata, anachinja shingo kama dhaifu hivi, lakini kumbe ndio Mungu ameamua iwe hivyo. Lakini kwa akili yako utaona kama dhaifu. Tatizo liko wapi? Wakristo, haleluya. Shida imekuwa uelewi. Jambo lingine, vipi tena? Dakika zangu ni 25. Mbona unaweka muda hivi? Dakika zangu ni 25. Wakristo, haleluya.
Hebu ngoja kidogo, maanake
Stopisheni basi. Akasema Biblia imeharibiwa. Wapi imeharibiwa? Akaenda Yeremia 8:8. Hebu nisome msomaji. Biblia imeharibiwa. Andiko umelisoma, jambo la kwanza umelikata, jambo la pili ukuelewa. Lakini kwa kuwa sisi ni watumishi, ndio kazi yetu, tuwafahamishe muelewe ukweli ulivyo. Hebu soma hapo tumsaidie.
Ya mwasemaje?
Mwasemaje? Nabii Yeremia anawauliza wale walimu wa Kiyahudi.
Sisi tuna akili
Nyinyi mmekaa walimu wa Kiyahudi, viongozi wa Kiyahudi, mnasema tuna akili
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
na torati ya Mwenyezi Mungu tunao pamoja nasi nini?
lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Ndiyo. Akaishia hapo. Biblia angalia, imeharibiwa. Emaliza kwanza.
Wenye hekima wametayari,
Ndiyo. Wenye hekima wametahayari.
wamefadhaika na kushikwa.
Naam. Naam.
Tazama, wamelikataa neno la Bwana.
Naam.
Wana akili gani ndani yao?
Naona maneno hayo aliposema tazama kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo, maana yake ni nini? Ni kwamba wao wameamua kukataa neno, wakaja mafundisho yao, ikaonekana Torati ya uongo. Kwa mfano, umesikia mataifa kama Amerika na Ulaya wanaamua kuhalalisha vitendo vya ushoga wakati Biblia imekataza, lakini wamelikataa neno, wanaifanya Biblia ni ya uongo, wanakuja na mafundisho yao. Ndio maana andiko hilo anasema wamelikataa neno la Bwana, wana akili gani ndani yao? Maana yake Torati inaonekana ya uongo, wao ndio wenye akili kuliko Mungu. Ndio maana andiko hilo Shafii wa Kristo, haleluya. Ndio maana na hata leo kuna watu wamekataa neno la Mungu wakaja na mafundisho yao kama Qur'ani. Wamekataa Biblia, neno la Mungu la kweli, wamekuja kitabu chao pembeni Qur'ani, wakadai ni cha Mwenyezi Mungu. Biblia wametoka kufundisha hapa ni ya uongo, imeharibiwa. Yaani wana akili kwa Biblia. Ndio maana yake. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sisi tupo kwa ajili ya kuwafundisha hayo. Alafu akasema nimenukuu baadaye nifundishe mambo aliyokuwa anaelezea. Kisha jambo lingine akasema Biblia imeharibiwa kwa sababu ukisoma kwenye Nyakati wa Pili inasema Azia tawala miaka 22, ukienda Wafalme wa Pili Azia miaka 42. Inakuwa kuwaje? Tatizo lazima uelewe formula ya uandishi katika Biblia. Maana yake ni hii. Alipoandika miaka 22, 42, huyu 22 alikuwa sahihi, 42 alikuwa ni sahihi. Kivipi? Kama ni sahihi 22, 42, namba mbili tofauti. Maana yake ni hii. Mfano, nitatoa mfano mzuri tu. Leo ikitokea gazeti likaandika, nitolee mfano wa nchi yangu Tanzania, akwambie Rais Kikwete alipotawala miaka 5, gazeti lingine liandike Rais Kikwete alipotawala miaka 10. Utasema ni gazeti gani la ukweli, la miaka 5, miaka 10? Hasa kikubwa ni kujifunza. Alipoandika miaka 10 akiwa na maana ameandika kwa maana ya mihula miwili, au miaka 5 alikuwa analenga muhula mmoja. Hiyo ndio la kuangalia Wakristo, haleluya. Alipoandika miaka 20 aliandika miaka 20 kwa maana muhula wa kwanza. Andika 42 akiendeleza mihula yote au miaka yote aliyotawala. Ndicho alichokilenga mwandishi. Tatizo liko wapi? Akaja kwa Daudi. Daudi, angalia huku Bwana kamtia nia, huku shetani kamshawishi. Nani mkweli? Hivi leo inapotokea ukamuua mtu, unapomuua mtu na Mungu anakuhesabia dhambi, inakuja swali. Na nyinyi Waislamu nasema Mwenyezi Mungu ndiye alivyopanga kwamba Bwana anakufa kila jambo, Mwenyezi Mungu ndiye upanga. Kwa hiyo mimi nimemuua mtu, Mungu alipanga nimuue. Mara huku shetani kanituma. Aza swali, nani kalizia mtu auawe? Ni Mungu aliyepanga vile au shetani aliyenituma? Unaniangalia, jibu. Wakristo, haleluya. Lazima uelewe mantiki.
Kwamba jambo lolote linalotendeka chini ya jua, mkono wa Mungu unakuwepo. Ndio maana yake. Ima ukatae kwamba mtu akimua mtu Mwenyezi Mungu hajapanga. Pale pale shetani kapanga, alafu kimua mtu Mungu amepanga na kesho anakupeleka motoni. Je, Mungu amekuonea? Ndivyo alivyopanga. Afanyalo haulizi Mwenyezi Mungu. Mungu haulizi. Wakristo, haleluya. Akaja kwenye hoja nyingine akasema habari ya Injili, kakubali kwamba Injili, Torati, Zaburi wanavikubali kabisa, ila akasema kwa sasa hivi vitabu hivyo havifai kufatwa kwa sababu vimeharibiwa. Ndivyo alivyosema mwalimu wao na mnukuu. Lakini mimi siongee na mwalimu wao, nimuulize Mungu anayemwamini na Qur'ani aliyoisoma, ni kweli vimeharibiwa au namna gani? 5:47 Qur'ani sura ya Al-Maida, Maida Kiarabu, Kiswahili sura ya meza. Soma hiyo 5:47.
5:47 Qur'ani inasema hivi, 5:47
Amesema vimeharibiwa na vikubali, ila vimetiwa mikono, vimeharibiwa. Ni kweli vimeharibiwa?
Watu wa Injili,
Anasema Mungu wenu kwenye Qur'ani, watu wa Injili.
watu wa Injili wahukumu kwa yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale
Ndio. Naam.
yaliyoteremshwa wewe na Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wahasi.
Nini? Unaona hiyo? Qur'ani inasema watu wa Injili, watu wa kitabu wahukumu kwa kufuata Injili. Swali linakuja kwako Shafii. Ina maana Mungu wake amesahau wewe mwenye kumbukumbu. Anapotuambia tuhukumu kwa kufuata Injili, anatuagizaje tuhukumu kwa kufuata Injili ikiwa imeharibiwa? Tusaidie wewe, una akili kuliko Mungu wako anayeagiza? Wakristo, haleluya.
Amen.
Ama uje utuambie Mungu wangu mwongo, alisahau mimi na kumbukumbu kuliko yeye. Anatuagiza tuhukumu kwa Injili na anaweka mkazo, wanaohukumu kinyume na haya hao ndio waasi. Iweje atuagize tuhukumu kwa mambo yaliyoharibiwa? Ah, Shafii. Wakristo, haleluya.
Amen.
Huyu bwana akaelezea jambo lingine ambalo anasema Biblia imetiwa mikono. Akaenda kwenye dibachi akasema angalia dibachi. Alafu cha ajabu amesoma ameruka. Umeogopa ni kumalizia? Hebu nisomee alikoanza alafu tumalizie. Sikilizeni vizuri wana wa Mozambiki. Lengo ni kuwafundisha mjue ukweli, si kuwapotosha. Kisha muamue kwa akili zenu wenyewe. Hebu soma hiyo, sikiliza.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio. Aha.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba ilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, yani Mwenyezi Mungu, au Bwana Mungu.
Aha. Nini? Ndio. Aha. Aha. Ndio. Akasema unaona, walikaa wakaanza kufikiri tuandikeje, wanatia mikono. Tatizo uelewi na kusaidia wewe na wanaosikiliza wana Msumbiji watambue nini alilenga mwandishi kwenye dibaji. Ni hiki kwamba Biblia imetafasiriwa zaidi ya lugha 2000 duniani na kila lugha iko namna wanavyoita Mungu. Kwa mfano Tanzania sisi tunasema Mungu. Ukija Mozambiki kwa lugha yao hawasemi Mungu, wanasema Deus. Je, utaandika Mungu mtu wa Msumbiji ataelewa? Kwa hiyo penye Mungu unaweka Deus ili mtu Msumbiji aelewe. Ukienda Tanzania ukaandika Deus, Mtanzania ameacha kwenye mataa uandike Mungu. Ndio maana yake Shafii. Wakristo, haleluya. Na ndio maana Wakristo wana ufahamu mkubwa kuliko imani yao, kwa sababu imetafasiriwa Biblia kwenye lugha zaidi ya 2000 duniani. Mpaka Biblia ya Kimakonde ipo. Nayo Nkoloko Chimpongola nangu unaikuta hapo, ipo ya Kimakonde. Lakini Qur'ani Kiarabu tu, ye Makonde Kiarabu hajui, wewe utamuongopea. Biblia imetafsiriwa, ndio maana yake kama jamani, hawa ni watu wa Msumbiji. Mungu tuwekeje? Tuweke Mungu au Deus? Sema haya ili waelewe, tuweke Deus baada ya kuweka Mungu. Tuko Tanzania, tuweke Mungu Deus au tuweke Mungu? Ndio maana yake Wakristo, haleluya. Shida iko wapi? Au unafanya makusudi ndugu yangu? Ah, naro hili. Haleluya.
Jambo lingine, huyu bwana, hebu sasa msomaji, na akasema yako majina, ndio nimekuambia yako majina kulingana na watu wanavyoita majina. Mimi nimekuja hapa nimekuta nyumbani kinywaji cha matunda, yale maji maji ya matunda ukitengeneza tunaita juisi. Ukija huko unasema sumu. Mimi jana kunywa sumu, ninywe sumu nife? Sema huku sumu sio nani ya kuua, ni juisi. Nyinyi kwenu juisi, huku sumu. Hata ukienda Tanzania nimekuandalia sumu na kupeleka polisi. Ukija Msumbiji sumu anashukuru. Kwa nini? Lugha ndio wanaangalia kwa Biblia hapa. Mungu amesema kunyweni juisi ya mzabibu, tuandikeje? Juisi atakuwa mtu wa Msumbiji haelewi. Tuandikeje? Kunyweni juisi, kunyweni sumu ya mzabibu. Unasema wamefikiri fikiri. Haleluya! Ndio maana yake. Sasa nifundishe Biblia, neno la Mungu aliye hai. Msomaji, Biblia ikuandikwa na akili ya kawaida kawaida.
Nipo
Kwanza maliza hapo kwenye dibaji.
juu chini.
Maliza.
Inasema
Isizaniwe nini?
wala isidhaniwe kabisa,
Sikilizeni wana Msumbiji, wana Mozambiki. Aliposoma limwenu amekata kula kufika. Amejua nikifika nishajipiga bao mwenyewe. Wapi hajafika? Maliza.
wala isidhaniwe kabisa kwamba katika tafsiri hii kuna mageuzi yoyote yaliyofanywa ya neno la Mungu.
Ehe. Katika tafsiri hii kuna mageuzi yoyote? Ehe. Naam.
Asha, jambo hilo haliwezekani kabisa.
Naam. Haleluya. Wana Mozambiki, sikilizeni, mwalimu wenu kula hajafika, amekata kacha. Angelikuwa peke yake msikitini mngesema kweli ni mwalimu. Biblia bwana imetiwa mikono bwana, wamefikiria fikiria. Huko hajafika ameogopa nini? Isidhaniwe katika maandiko haya kuna neno au herufi inaweza kuongezwa au kupunguzwa. Hasha, jambo hilo haliwezekani katu. Kwa nini? Biblia haijaandikwa kwa akili za mwanadamu. Yuko aliyewaongoza kuandika Biblia. Twende Petro wa pili hapo msomaji. Petro wa pili 1:21. Sikiliza.
Petro wa pili 1:21.
Na nifungulie vile vile 12:6 Zaburi msomaji. Soma hiyo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Mniambie baada dakika ngapi niende vizuri, mwangalie hapo. Baada dakika 5. Nyingi sana hizo. Soma hiyo.
Mkijua neno hili kwanza,
Sikilizeni wana Mozambiki, mkijua neno hili kwanza.
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upataa kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Bali nini? Nini? Ndio.
wanadamu walinena
Ndio. Ehe. Nini?
yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa
Ehe. Na nani? Na nani? Na nani?
na Roho Mtakatifu.
Nani? Haleluya! Biblia walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Je, Biblia ina tatizo lolote? Nisomee Zaburi 12:6, nifungulie Methali 36 pia haraka haraka.
Maneno ya Bwana,
Sikilizeni wana Mozambiki, maneno ya Bwana ambayo ni Biblia, ambayo ni Biblia ni maneno safi, ni fedha.
maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba.
Ehe. Naam. Nini? Haleluya! Biblia ni neno la Mungu safi. Kama imejaribiwa mara saba, ina kasoro ikawa haina kasoro, iko safi. Mithali 36.
Kila neno la Mungu,
Nifungulie Korani 2:97 pia.
kila neno la Mungu
Kila neno la Mungu lililomo ndani ya Biblia limehakikishwa.
limehakikishwa. Yeye ni ngao ya waaminio.
Naam. Ehe.
Usiongeze
Usiongeze.
neno katika maneno yake, asije akakulaumu, ukaonekana umuongo.
Naam. Ehe. Naam. Haleluya. Biblia usiongeze, imekamilika. Uwezi ukiongeza pata mapigo. Ukienda Ufunuo akasoma Korani 2:97. Hebu isoma haraka haraka, sikiliza kwamba kuna wanaandika kitabu kwa mikono yao. Soma haraka haraka, soma Korani kwamba kuna wanaandika
2:79.
2:79. Soma.
2:79 nasema hivi,
Biblia ni kitabu ambacho hakijawekwa kwa mkono wa mtu. Biblia imekamilika, vitabu vingine vyote hata ikiwemo Qur'ani vimekopi kwenye Biblia. Qur'ani asilimia kama 75 ni maneno aliyokopi kwenye Biblia, ila wakayakopi vibaya, kichwa chini miguu juu, wamekopi kila kitu mle, ila wakageuza tu. Soma hiyo
Basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Subiri. Jamani, mbona iko wapi? Yaani umetoa aya moja nzuri nikaipenda. Inasema kuna watu wanaoandika vitabu kwa mikono yao, kisha akasema hiki kimetoka kwa Mungu. Hiki kiko wapi? Kiinue. Kiko wapi hiki? Kiko wapi? Hiki.
Hiki
Unaona nini? Ambayo ni Qur'ani, mnasema ni ya Mungu, kumbe uongo. Rudia aya msomaji.
inasema hivi, basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nini? Nitawadhibitikia. Umeona maneno hayo? Kumbe Qur'ani imeandikwa kwa mikono yenu, mnaleta uongo, mnasema hiki cha Mungu. Wakristo, haleluya! Adhabu kali na wasubiri Waislamu. Mmedanganya umma kwamba Qur'an kitabu cha Mungu, kumbe ni uongo. Mmeandika kwa mikono yenu mkasema hiki. Lakini Biblia ukisoma Mwanzo 1:5 inasema hiki, yaani Biblia ndicho kitabu cha vizazi vya Nuhu. Wote si ni uzao wa Nuhu. Hiki ndicho kitabu cha uzao wa watoto wa Adamu. Sisi wote ni uzao wa Adamu. Biblia iko safi, haijaharibiwa, ila tu inategemea mtu amesoma kwa lengo gani, la kuelewa au la kubishana. Ukiamua kuelewa, Roho wa Mungu atakuelekeza. Ukiamua kubishana, shetani atakupeleka kwenye uongo upotee. Fuateni Biblia, sio kinyume na hapo, ndio kitabu safi kimekamilika. Vingine vimekopi na vimepotosha. Kwa mfano, Biblia imesema Nuhu alipanda safina. Qur'an imesema Nuhu kapanda mtumbwi. Hivi mtumbwi na mvua inawezekana?
Haya, muda wako umekwisha.
Haya, asante. Haleluya. Asante sana.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa kwenye huduma tunamwita namba 5. Mwenyekiti upande wa pili, karibu sana kwa ajili ya kumpandisha mwalimu dakika za nyongeza.
Moja kwa moja nashukuru Waislamu kwa utulivu wenu. Ustadhi Shafi, dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Waislam takbir. Leo nimejifunza vitu mpaka kichwa kinauma. Jamaa anasema yule punda ni wa Yesu, sasa mrudishe wa nini? Sasa unaniuliza mimi? Anasema kila kitu cha Bwana, sasa mrudishe wa nini? Sasa unataka kumfanya Yesu muongo. Yaani wewe unamfanya. Rudia 11:2 Marko, usiniambie mimi.
11
2 Marko, rudia.
inarudia tena, nasema
Eti anasema yule punda wa Yesu na vile Bwana wa Yesu, Yesu amrudishe wa nini? Maneno hayo muulize Yesu, usiniambie mimi. Aha.
akawaambia,
Yesu sikiliza, akawaambia.
nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili,
Yesu anaambia nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili.
na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa,
Sikiliza wewe Medadi wewe. Mtamuona mwanapunda. Yesu anawaambia mtamuona mwanapunda amefungwa.
asiyepandwa na mtu bado.
Huyo punda hajapandwa na mtu bado.
Fungueni kamleteni.
Bwana Yesu anawaambia mfungueni mkamlete.
Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
Yeye akaishi hapo hapo. Na mtu akiwauliza mbona mnafanya hivi, yeye chini ya kumaliza kule akaishi hapo hapo. Sasa mrudishe wa nini? Endelea.
Semeni Bwana ana haja naye,
Anawaambia semeni Yesu ana haja naye. Kisha
na mara atamrudisha tena hapa.
jamani, aliyetoa amri ya kumrudisha Yesu sio Yesu. Sasa unaniambia mie? Yesu mwenyewe anatoa ahadi kwamba punda atafanyaje? Atamrudisha. Angesema kwamba simrudisha, angesema basi, lakini katoa ahadi, mimi nitamrudisha. Wapi kamrudisha? Unaruka. Alafu jamaa mjanja yule alikimbilia uwenyekiti, akaona mada wenzio akagusha, akasema nipeni mimi. Kwa nini? Angalieni Nilisema angalieni Ahazia atapita, eti anatoa huku alitawala miaka 5, huku atakatawala labda miaka 10, kwa hiyo katawala vipindi viwili. Wewe maneno hayo unapata wapi? Rudia hali, rudia Ahazia, rudia 22, rudia, umepata wapi hayo maneno?
22
22:2, rudia Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili 22:2.
Naomba kila mtu asikilize.
Nyakati wa Pili inasema
22:2. Jamaa we noma wewe.
Ahazia
Jamani, aya inasema Ahazia.
alikuwa na umri wa miaka 42
Jamani sikilizeni, Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipofanyaje?
alipoanza kutawala.
Alipoanza, first of all, alipoanza, sio aliporudia. Biblia inasema alipoanza alikuwa na miaka 42. Nenda Wafalme wa Pili 8:26, usikilize tena, mnaruka.
Wafalme wa Pili 8:26 inasema
8:26. Eti mifano kibao kama Kikwete miaka 5, miaka 10, aingia hapo. Rudia.
Ahazia
Andiko linasema Ahazia
alikuwa na umri wa miaka 22
huku alikuwa na umri wa miaka 22 Tena inasema alipoanza, alipoanza, alipoanza.
alipoanza.
Jamani, huku 42, huku 22, ya kweli liko wapi? Utatueleza. Akatuambia shetani. Ndio tunasema kule Mungu anamwambia Daudi kawahesabu wana wa Israeli, huku tunaambiwa shetani anamwambia Daudi kawahesabu wana wa Israeli. Kwa hiyo mtu akifa anakufa kwa hadi kwa, yani vitu hata vingi akilini. Ujibu hapa. Jamaa, usijapata kuona kwa kuruka tikitaka. Akasema nimehama mada, nimezungumzia Yesu sio Mungu. Mimi hata sijahama mada. Mimi nimetoa ikhtilafu zilivyo. Huku Yesu Mungu, huku Yesu anasema kuna Mungu mkuu. Jibu hapo, kati ya hili Yesu Mungu na Yesu anasema kuna Mungu mkuu, lipi la kweli? Sijahama mada mimi. Sijahama kabisa. Akasema Mungu mpumbavu, akatia neno kama, kama upumbavu wa Mungu. Hilo kama wewe umelipata wapi? Rudia Wakorintho wa kwanza 1:25 kama kuna neno kama hapo. Usiongeze vitu shekhe. Rudia kama kuna neno kama, rudia kama kuna neno kama. Na lingekuwepo neno kama, mimi hata nisingegusa. Hamna neno kama.
Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu.
1:25. Ndio. Rudia tena. Nini? Haya, kuna neno kama hapo? Waislamu, kuna neno kama hapo? Linasema kwa sababu upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu. Sasa neno kama hamna, maskini ya Mungu. Yaani wewe umekaa na watoto wako, wewe baba umekaa huku, mama kakaa huku, wewe ukazungumza neno, mtoto anakwambia huyu baba upumbavu wake bwana huyu katakalika. Ah, medadi, muogope Mungu. Akasema dibaji, mimi nimeongeza maneno aka tena. Angalia mwenyewe anasema Biblia imetafsiriwa lugha mbalimbali. Hiyo yenyewe iko wapi mliopata kutafsiri? Iko wapi? Iko wapi mliopata kutafsiri? Iko wapi yenyewe ya Yesu iko wapi? Ndio maana tunasema hamna Injili kama, fafanua neno kama alivyoandika Mathayo, yenyewe iko wapi? Sasa anakubamiza Bwana Yesu mwenyewe. Akasema mbu, mbu, mbu ana maana, mbu ana maana. Mbu ana maana Sheikh. Mbu akikung'ata anakuachia msumari unakuambukiza malaria. Ule ugonjwa wa malaria leo kuna makampuni yanatengeneza vyandarua, wamachinga wanachukua vyandarua wanatuuzia, wanapata pesa, wanasomesha watoto wao, wanajenga, wanafanya mambo, nunua magari kwa sababu ya mbu Sheikh. Mungu akiua mbu wote, kuna watu duniani watakosa kazi hapa. Wewe unasema mbu ana maana? Kuna watu wanaishi kwa sababu ya mbu tu. Mungu hawezi kufanya watu wanaishi kwa sababu ya mbu tu. Wewe vipi bwana? Mungu wao akaambiwa dhaifu. Mungu alipoambiwa dhaifu akala ngumi.
32:24 Mwanzo.
32:24 kwa wale wanaosoma.
Mwanzo.
Mwanzo 32.
Sikiliza, Mungu anapigwa sasa.
Mwanzo 32:24 kwa wale wanaandika na kusoma.
24. Ndiyo baba.
Yakobo akakaa peke yake,
Kuna kidume kinaitwa Yakobo kikakaa peke yake siku hiyo.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Akatokea mtu akapigana ngumi mpaka asubuhi.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Alipoona ya kuwa hamshindi,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
unaona akachomeka katika uvungu wa paja la Yakobo kule, Yakobo akakamata kule.
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Yakobo anapigana ngumi, uvungu wake ukateguka. Akasemaje?
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Yule bwana anambia, wewe Yakobo, niache niondoke, kuna pambazuka hapa.
Akasema, sikuachi usiponibariki, sikuachi.
Yakobo anamwambia sikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, wewe unaitwa nani wewe?
Akasema, Yakobo.
Akamwambia mimi naitwa Yakobo mimi.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Ndio. Wewe uitwi tena Yakobo, kwa nini?
ila Israeli,
Wewe utaitwa Israeli, kwa nini?
maana
Maana ndio nawe kisha Mungu kapigwa na Yakobo.
umeshindana na Mungu na watu umeshinda.
Sasa Mungu kama huyu atatutia motoni sisi? Si tunampa Tyson peke yake, anamfinyaga finyaga, anamtupia mwenyewe kwenye moto wake. Ndio maana tunasema kimeharibiwa. Mungu akatukanwa. Matendo 19:37. Kwa maana mmefanyaje?
Kwa maana
Mmewaleta watu hapa, ndio wasioiba
umewaleta watu hawa wenye wasiokuwa na hatia. Ngoja kwanza mwalimu, 19 nimeiona.
37. Kwa maana
Kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu kumtukana Mungu mke wetu.
ndio wala nani? Si Mungu mke wetu. Mungu mwenyewe akasikia hao wananiambia mimi mke. Yeremia 3:14 anasema rudini wenye watoto wenye kuasi, asema Bwana.
Yeremia 3:14. Yeremia 3.
14.
Mwalimu, si unajua tena.
Kwa maana mimi Mungu, mimi mume wenu.
Mume wenu.
Mungu kaitwa mke, kanasema yenyewe wapumbavu, mimi mume wenu. Biblia imeharibiwa.
Muda umeisha.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, mwenyekiti mwenza.
Fanya summarize ya somo lake dakika 10. Mwalimu Medad Angelo Aloisi mwana wa Kiabashasa. Matimekeeper 00 dakika 10 tafadhali. Haya, tafadhali. Aloisi Angelo mwana wa Kiabashasa, karibu tafadhali, mashkurani.
Naam. Bwana Yesu na asifiwe. Mada Biblia imeharibiwa. Mwalimu akaja dakika 10 akajaribu kuweka msisitizo kwamba imeharibiwa, lakini akashindwa kuogelea kwenye mada. Amerudia yale yale, isipokuwa akaweka malalamiko kidogo kuonyesha kwamba Biblia imeharibiwa. Mimi nikaa nacheka tu. Kwa nini? Tumeshaeleza Biblia ni neno la Mungu ambalo limekamilika, limejaribiwa mara 7 na likashinda, kwamba hakuna mwanadamu awezaye kuongeza hata nukta moja. Msomaji, 22:18 Ufunuo.
22
18 Ufunuo.
22:18 Ufunuo inasema, nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ili muweze kuelewa maandiko haya, Biblia haiwezi kuongezwa hata nukta moja. Ni kitabu cha Mungu kimekamilika. Soma hiyo.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yoyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Yaani Biblia. Aha. Ndio. Unaona maneno hayo? Inasema Biblia usiongeze wala usipunguze. Ukijaribu lolote, Mungu anakupa mapigo na kuli ya mbali. Sasa wewe mwalimu wa Kiislamu ungewaambia Waislamu kwamba jamani, Biblia imeongezwa kwa sababu kuna kipindi Mungu alikuwa amezeeka akakosa nguvu, watu wake wakamzidi nguvu wakaongeza. Au ungesema kuna kipindi Mungu alikuwa amelala usingizi, watu wakanyatia wakaongeza bila kuwaona. Lakini Mungu ni mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Hakuna kiumbe awezaye kwenda kuchezea kitabu chake. Mungu anaangalia tu, yule anaongeza, yule anaharibu. Huyo ni Mungu wa wapi? Lini Mungu amezidiwa akina waja wake mpaka waharibu kitabu, Mungu ashindwe kusema atulie tu?
Wanaharibu. Mungu aseme haya jamani, wanaondoa ile wanaweka hili. Aya, nitafanyaje? Haijawahi kutokea. Wakristo, haleluya. Wanaharibu kitabu. Mungu alikuwa wapi? Alienda likizo? Waambie Waislamu hawa mpaka waharibu kitabu chake. Mungu alienda likizo? Mweleze watu ukweli jamani. Biblia imekamilika. Lakini akaja akasema habari ya matendo, Mungu mke wetu. Mimi nikashangaa hii imeingiaje? Hawa walikuwa ni Waefeso, watu wa Ugiriki ambao walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa na sanamu la Mungu, walikuwa na sanamu, walikuwa na Mungu ambaye ni sanamu, Mungu wa uongo ni sanamu lenye umbo ya sura ya kike, wanaliita Mungu mke wetu. Ukianza pale Matendo ya Mitume kuanzia 28 pale, wakasema jamani, Paulo msimdhuru, hajasema lolote kuhusu Mungu mke wetu tunayemwabudu ni sanamu lenye sura ya kike. Hasa anasema Mungu mke wetu, iliingiaje hiyo? Umepoteza muda hapa. Ingelikuwa kwenye shughuli maalum ungelipa muda. Umepoteza bila sababu. Wakristo, haleluya. Umetupotezea muda bila sababu. Imeingiaje hiyo? Akaja kuelezea habari ya Mungu mume wetu, Yeremia 13, Yeremia 3:14. Sasa hii Mungu mume wetu imeingiaje naye? Mungu mume wetu. Inapoelezea Mungu ni mume wetu, anaelezea kwa maana ya utawala. Mungu anakaa katika nafsi ya kiume. Kwamba Mungu ni Bwana, Mungu ni mume wetu, kwa maana ni mtawala. Sasa hiyo nayo imeingiaje kwenye Biblia imeharibiwa? Au Mungu sio mtawala wetu? Ah, Shafii. Na huo muda umepoteza, ingekuwa mpira ungekula kadi ya njano. Poteza muda bila sababu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Biblia ni kitabu kimekamilika. Akaongeza maneno mengine ambayo sijajua vile vile ameingiaje. Akasema Mwanzo 32:24 Mungu amepigwa na Yakobo. Sasa hii neno limeingiaje? Mungu amepigwa na Yakobo limeingiaje? Mungu anapigwa? Lazima ungeuliza ili andiko linaposema Yakobo alishindana na mtu mmoja akaona mshindi, ungehojwa Kristo, huyu mtu alikuwa ni nani? Je, ni Mungu au ni nani? Na aliposema umemwona Mungu uso kwa uso, alikuwa ni Mungu kwa maana Mungu unayemjua au nini? Sababu nzuri ya aya hiyo tungekuelewesha. Kijana, sikiliza, kwa niaba ya Uislamu, yule aliyepambana na Yakobo hakuwa Mungu, bali alikuwa ni malaika wa Mungu. Ni kweli? Hosea 12:2-4.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Huyu aliyeshindana na Yakobo, Yakobo akamshinda nguvu, alikuwa ni Mungu au ni malaika wa Mungu? Hosea 12:2-4. Andika, ulikuwa una hiyo.
Bwana naye ana mateto na Yuda.
Naona wanaangalia, ndio mara ya kwanza wanaona aya hiyo, walikuwa hawajawahi kuiona. Someni Biblia, soma na kurupuka. Soma hiyo.
Tumboni.
Aha.
Tumboni alimshika ndugu yake kisigino.
Rudia vizuri hapo.
Tumboni.
Anza moja hapo. 12.
Bwana naye ana mateto na Yuda.
Ndio.
Naye atamwadhibu Yakobo.
Ndio.
Kwa kadiri ya njia zake. Kwa kadiri ya matendo yake.
Ndio.
Atamlipa.
Ndio.
Tumboni alimshika ndugu yake kisigino. Na alipokuwa mtu mzima, alikuwa na uwezo kwa Mungu.
Ndio.
Naam. Alikuwa na uwezo juu ya malaika.
Unaona kwamba Yakobo alipokuwa mzima, Mungu alimpa uwezo, akawa na uwezo juu ya malaika.
Naam. Alikuwa na uwezo juu ya malaika.
Sikia, alikuwa na uwezo juu ya malaika.
Akashinda.
Akashinda.
Alilia na kumsihi.
Umeona, niachie kuna kucha. Nani malaika? Sio Mungu. Wewe vipi? Wakristo, haleluya. Naomba rudia. Rudia hapo.
Yeye inasema, naam. Alikuwa na uwezo.
Naam.
Alikuwa na uwezo juu ya malaika.
Naam.
Akashinda. Alilia na kumsihi.
Naam. Wakristo, haleluya.
Alimuona. Alimuona.
Wapi?
Alimuona.
Wapi?
Alimuona huko.
Naam.
Betheli.
Naona maneno hayo. Huyu aliyeshindwa na Yakobo mieleka kuwa Mungu ni malaika wa Mungu. Mungu alimpa uwezo huo Yakobo kumshinda malaika. Sasa imeingiaje Biblia imeharibiwa hapa? Angelikuwa peke yake hapa. Angelikuwa peke yake kwa sababu kijana anajua Qur'ani, ni msomi anajua Biblia. Kumbe uongo tu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Wenye Biblia tupo. Alafu akaja kusema mbu ana faida bwana. Watu wanatibiwa wanapata pesa. Yaani kupata pesa ndio faida. Kwani pombe wanauza ulevi, pombe wanauza ulevi, hawapati hela. Je, pombe ina faida? Ni halali? Watu wanaojiuza kufanya ukahaba wanauza miili yao, hawapati hela, wajenge nyumba. Je, ni halali? Ni jambo jema? Wewe unaongea nini? Haleluya! Nini unaongea?
Kitu unaangalia faida tu. Kisa mbu kuna neti. Sasa ukiugua malaria Shafii, usiende hospitali kuanzia leo. Si mbu ana faida. Uone balaa lake kama hujazikwa kesho. Wakristo, haleluya. Biblia jamani imekamilika, haina tatizo, ni kitabu cha Mungu aliye hai. Akaelezea habari ya Ahazia, ametawala kipindi gani, alipoanza kutawala. Ndio ningeambia watu alipoanza, ukaweka mkazo alipoanza. Sawa, alipoanza, swali kipindi gani? Kwa mfano kwenye timu, mchezaji Messi alipoanza kushika kucheza tu akapiga goli. Swali, Messi kipindi gani? Cha kwanza, cha pili? Hoja ni kipindi. Wakristo, haleluya. Ungewaambia hapo, na tumekupa mfano ulio hai. Nikasema hivi, hujajua formula ya uandishi. Mfano, unaweza kuona gazeti limeandika gazeti moja, labda nitumie mfano ulio hai ili wana Mozambiki mnielewe. Mfano, unakuta magazeti mawili, labda mna timu ya taifa ya Mozambiki, labda mna mchezaji anaitwa Morris. Gazeti la kwanza linaandika Morris, labda mlikuwa mnacheza na Ghana Msumbiji. Gazeti la kwanza liandike Morris aifunga Ghana, lingine liandike Msumbiji yaiadhibu Ghana. Sasa nani mkweli? Ni Morris kaiadhibu Ghana au Msumbiji imeifunga Ghana? Lipi gazeti sahihi? Lazima angalie mantiki, kwani kaandika hivi? Huyu ameandika Morris kaifunga Ghana akilenga pointi, yeye ndiye kafunga goli la ushindi. Huyu kaandika Ghana iadhibu Ghana, Msumbiji kwa maana ilikuwa ni timu nzima. Uangalie logic ya uandishi usikurupuke. Wakristo, haleluya. Unasema tufuate Qur'ani, ni kitabu ambacho kimekaa sawa sawa. Mimi hebu soma ndani ukurasa wa 10 hapa haraka haraka. Baada ya ngapi? Nienda ukurasa wa 10.
Naam, ukurasa wa 10 inasema huyu
Baada ya ngapi? Baada ya moja.
na Sheikh Abdul Farisi akaipitia tena tafsiri yake yote
Ndio. Sheikh Abdul Farisi akapitia Qur'ani tena upya,
nzima kabla ya kutaabishwa chapa ya pili.
Ndio.
Hey, na akaongeza ya kuongeza
Umeona Sheikh Farisi huyo ameenda kwenye Qur'ani akaongeza kuongeza kwenye Qur'ani.
na akasafisha ya kusafisha
Umeona akaondoa baadhi ya aya kwenye Qur'ani.
kwa mwisho wa jitihada yake ili iwe nafuu kubwa na kusahihika kabisa.
Unaona hiyo? Angalau alete unafuu kwenye Qur'ani. Sheikh Abdul Farisi akaongeza hili, subiri, akaongeza hili, akatoa hili.
Lakini
Mbona hujasema kule? Inatosha Wakristo, haleluya. Biblia ni kitabu cha Mungu kimekamilika. Zaburi 12 imejaribiwa mara 7 ikashinda, na ndio mwongozo. Qur'ani imekopi kwenye Biblia, maneno yake 75% imekopi kwenye Biblia, ila imekopi vibaya, kichwa chini miguu juu. Huwezi kupata historia ya mwanadamu nje na Biblia. Qur'ani imekopi tu kwenye Biblia.
Muda, muda, muda.
Wakristo, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu amemaliza dakika zake 10 za kwa hatua gani tunaweza tukaingia, nikushirikishe kama mwenyekiti mwenzangu.
Tunaendelea tu katika kipindi cha maswali. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi Maulana, swali. Naomba tutumie muda, tumekula sana. Kuuliza swali dakika 3, kujibu dakika 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, na dakika 3 ya kuuliza swali, lakini ndani ya dakika 3 hizi, kama ilivyokuwa desturi, mwalimu wa Kikristo alipanda na baada ya kupanda akachafua baadhi ya maeneo katika Qur'an. Sasa desturi yetu kwamba mtu akichafua kabla ya kuendelea lazima usafishe. Nini kachafua? Kachafua la kwanza akawa anarudia sana ya maneno mara kwa mara ili yajae katika vichwa vya Wakristo na Waislamu walemae. Akasema Qur'ani ndiyo ina desturi ya kukopi kopi, yaani ionekane kile lililoelezea Qur'ani liwe limekopi katika Biblia. Hii ameelezea sana, lakini pia tunahitaji kumfahamisha kwamba Qur'ani haijakopi sehemu yoyote katika Biblia. Lakini pia alikochafua sehemu nyingine, amechafua katika sura ya 16 aya 43, aya ambayo inasema waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya zamani. Akasema Qur'ani yenu ina sapoti pia, inasema wenye kumbukumbu wa vitabu vya zamani waulizwe. Kwa hiyo wenye vitabu vya zamani ndio sisi wa Kristo wenye Biblia. Yaani ionekane kwamba Qur'ani kwamba haina maana, bado yenye maana ni Biblia. Sasa tunapenda kumfahamisha kwamba Mwenyezi Mungu alivyosema waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya zamani, sio nyinyi wenye Biblia au sio Biblia hiyo. Kwa sababu gani? 6:16 Yeremia
Yeremia
6:16. Haraka alafu niulize swali. Swali ni simple tu.
6.
6:16.
Somo zako ulikuwa nimesahau.
Kama ukishindwa nitapiga mwenyewe juu kwa juu kwa sababu kichwa nakiamini.
Ipige mwenyewe juu kwa juu. Mimi mwenyewe hata sielewi.
Andiko linasema simameni katika njia kuu, mkaone mkatazame. Simameni katika njia kuu, mkaulize, mkaone, mkatazame, iwapi njia iliyo njema. Hujapata hiyo? Sasa kusema haijaandikwa.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema.
Aha. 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 Inatosha. Kwa hiyo kama bibi tuliambiwa sisi tuwaulize watu wa zamani, ina maana ni Biblia. Lakini mbona katika Biblia katika 6:16 nyinyi Wakristo wenyewe mnayoamini Biblia mnaambiwa simameni katika njia kuu muone tena mkaulize mapito ya zamani. Sasa kutuambia kwamba tuamini Biblia hii itakuwepo ni uongo. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mnatakiwa mkaulize kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, watu wenyewe sio nyinyi. Mkiwataka tutakwambieni sisi ambao tulikuwa tumeambiwa. Hiyo kwanza tumefuta. Lakini pia ikatolewa aya nyingine kwamba Qur'ani imekuja kukopi. Huo uongo. 12:1-3. Qur'ani haiwezi kukopi kokote, yenyewe inajiamini.
12:1 Qur'ani inasema,
Alafu swali ni jepesi tu, dakika moja.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Muda, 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 muda.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Muda.
Aya za kitabu.
Acha hiyo. Acha hiyo.
Muda, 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 muda.
Swali linakuja. Swali linakuja, hiyo nitarudia baadaye. Wakristo mmetuambia kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, mwalimu kasema haina shaka. Sasa swali langu ni simple tu. Ili Biblia ionekane ni kitabu kweli cha Mungu na haina tatizo ndani yake. Swali, aya gani katika hicho kitabu kinachosadikiwa ni cha Mungu ambacho Biblia, kuanzia Mwanzo 1:1, sikilizeni vizuri, kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana, wapi katika hicho kitabu chenu cha Biblia ili lionekane Biblia ni neno la Mungu kweli na halina wasiwasi, ili Waislamu tuiamini hiyo Biblia kuanzia leo uwanja huu? Wapi kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana andiko linalosema Biblia ni kitabu cha Mungu? Yaani nataka aya, chapter and verse, sura na aya. Aya gani inasomwa kwenye Biblia iliyoandikwa kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo, si nje hapo, inayosomwa inayosema Biblia ni kitabu cha Mungu? Ikipatikana aya hiyo, basi na mimi tutaungana wote katika kanisa taamini hiyo Biblia. Ipatikane aya lakini.
Mwenyekiti mwenza. Waislamu sallallahu ala Muhammad. Waislamu haturuhusiwi sisi katika upande wetu kupiga makofi. Sisi ni takbiri na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu haturuhusiwi kupiga makofi. Tushelewana sasa. Hiyo ni ibada ya wenzetu, ni imani yao kufanya hivyo na wana ushahidi katika upande wao. Mwenyekiti mwenza.
Naomba moja kwa moja mwalimu na mwinjilisti Simon Elia dakika 5, naomba kamsaidie pale, msaidie swali lake.
Naam, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naam, swali ambalo ameuliza Mheshimiwa pale Maulana ni swali dhaifu kabisa, ambaye mwalimu wake kama angemsikiliza alishaweka msingi akasema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu, yaani Torati na Zaburi na Injili. Akaweka msingi, lakini yeye mwalimu wake alikuwa na mashaka tu juu ya yale yaliyomo ndani yake, hakuwa na mashaka na neno Biblia, yale tu mafundisho ndio alikuwa na mashaka nayo kwamba imeharibiwa, kwamba Biblia imefanyaje? Imeharibiwa, akiwa na maana Biblia ilikuwa safi, lakini akawa anatuhumu kuna waandishi wameharibu. Kwa mwalimu akamwambia hakuna aliyeharibu neno la Mungu. Kwa hiyo swali lako lishakufa kwa mwalimu wako. Lakini mwalimu wangu akasema ndani ya Qur'ani ni nukuu, ukaja kukataa, lakini hujatoa ushahidi. Qur'an 77:18-19, ndani ya Qur'ani ni nukuu, sio ufunuo.
77:19.
Tupe habari 77:18-19, tunamthibitishia tu ili aelewe.
Naam.
Kwa hiyo Qur'an ni hadithi za vitabu vya zamani ambavyo ni Torati na Zaburi na Injili. Tupe habari. Twende haraka haraka.
Ameandika Qur'ani 26:196
Hapana, 87 18 19.
inasema hivi: hakika hakika haya mnayoambiwa humu
Hakika hakika hayo muhimu kwenye Qur'ani
katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia,
yamo katika vitabu vilivyotangulia. Vipi? Maliza wewe.
vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Vitabu vya Ibrahimu na nini? Ndio kina Yeremia, kina Isaya. Ulikuwa hujui kwamba hayo naambia yamo? Ndio tunasema zile ni nukuu, lakini zimenukuliwa vibaya. Wakristo, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakuna jipya kwenye Qur'an. Biblia ni neno la Kigiriki, kwa maana kitabu kwenye vitabu ndani yake. Kwa neno Biblia lipo katika tafsiri, kwa kuwa ni neno la Kigiriki. Tunaposoma Biblia ya Kigiriki pale ipo mezani neno kitabu kwenye Ufunuo 22:18 unakuta limeandikwa neno Biblia. Biblia neno la Kigiriki lipo kwenye matini katika tafsiri asili ya Kiyunani. Wakristo la sio raha. Lakini tuongeze tu kuthibitisha kwamba Biblia ni neno la Mungu, Methali 35. Tufundishe watu kwamba kinyume na kufuata kitabu kingine ambacho sio Biblia unakuwa umepotea. Ndio maana tunataka wote muiamini Biblia kwa kuwa ndiyo neno sahihi la Mungu, si kingine. Tupe habari.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana.
Inasema hivi, Methali 35.
Ndio.
Inasema Methali 35
Ndio. Tupe habari haraka haraka wewe.
inasema kila neno la Mungu, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Kila neno la Mungu limehakikishwa kwa kina nani? Kwa sisi tunamwamini. Kwa hiyo ukimwamini Yesu kama Biblia inavyosema utapata uzima wa milele. Usipomwamini Yesu kama Biblia inavyosema umepotea. Na habari za Yesu zipo katika Biblia. Wakristo, haleluya.
Amen.
Sasa hii Qur'ani imekuja kufanyaje? Kama Biblia ipo ambayo inaleta wokovu, Qur'ani inakuja kufanyaje? 3:78, hebu malizia hapo.
378 Qur'ani.
Tumesema hivi, kitabu cha kweli ni Biblia. Nje ya Biblia hakuna neno la Mungu. 3:78 Qur'an.
378 Qur'ani inasema hivi, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
Tupe habari. Na kuna miongoni mwao kuna baadhi yao wanapinda ndimi zao kwa kusoma kitabu
kwa kusoma kitabu ili mpata kufikiri maneno hayo kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu,
ili mfikiri kwamba maneno yao wanayosoma kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu,
wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
kumbe sio kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Na wanasema
Na wanasemaje? Wanasemaje?
haya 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 yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo, na haya wanajua kuwa huu
Yale yaliyomo kwenye Qur'ani haya haya, na wanajua nini? Nini? Huo ni nini?
ni uongo,
Basi kwa ndugu zangu, muelewe kitabu cha kweli cha Mungu ambacho hakijaribiwa ni Biblia, ambayo Mungu ameweka stori ya mwanadamu toka kuumbwa kwa Adamu na vizazi vyake, manabii wote akina Ibrahimu tunapata ndani ya Biblia na Lutu.
na haya wanajua kuwa
Ni nini? Ni nini? Ni nini?
ni uongo,
Kwa Qur'ani ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo wamenukuu nukuu zile zimetoka.
Muda, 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 muda. Haya, mwenyekiti mwenza.
Haya, nashukuru sana. Alafu naomba wahadhiri kidogo, naomba wahubiri. Mtu anapouliza swali usilibeze swali lake. Inawezekana ndio thinking capacity yake kwa hivyo, ndio kafikiria hivyo mwenyewe, kaliona swali zito kaliuliza. Sasa ukiona liwepesisha kwamba ili wepesi, unamkatisha tamaa. Wewe jibu swali kama lilivyo.
Haya.
Ustadhi Maulana Al-Habshi.
Subiri mwenyekiti. Mwenyekiti, nimekuelewa sawa kabisa.
Haya hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi nakuulizeni nyinyi, masikio mnayo, kuna aya ametoa? Anakuulizeni, kuna aya ametoa? Kuna jibu ametoa? Sasa wewe unaleta ngonjera. Mimi nimesema hivi, nataka aya kuanzia Mwanzo moja moja. I need evidence in the Bible. Mimi nachotaka mimi ushahidi kwenye Biblia, sio maneno yako. Yaani swali simple tu, aya gani katika Biblia? Umetoa Methali 35, umenisaidia. Kila neno la Mungu limehakikishwa ni ngao yao hao waaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu kaonekana ni mwongo, ili Wakristo muwe wa kweli. Mwanzo 1:1, mpaka Ufunuo wa Yohana. Wapi andiko tusome? Toa andiko kwa mfano kama mimi 17:9 Qur'an. Nakupa mfano bwana mdogo.
Hakika hii Qur'ani
Unaona Mungu anasema inna hadhal qur'ana, yani Qur'ani inatajwa kwenye sura na aya. Endelea.
inaongoza katika njia iliyonyooka.
Takbir. Mungu anasema Qur'ani ni kitabu kinaongoza katika njia iliyonyoka. Ukipanda hapa toa aya kama mimi nilivyotoa. Biblia ni kitabu cha Mungu. Toa aya, yani sura fulani aya fulani ndio inasema hivi, Biblia ni kitabu cha Mungu. Ukitoa aya hiyo inayosema Biblia ni kitabu cha Mungu, na kuahidi hapa hapa katika mji huu unajibatiza jioni hii tunakwenda kanisani. Kama unasema huna, subirini aya, kama aya hamna na Biblia ni kitabu cha uongo. Alafu nifanye hujanielewa sasa.
Sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyekiti mwenza,
Kristo, haleluya. Naomba utulivu tafadhali. Mwenyekiti, naomba utulivu.
naomba Waislamu tutulie. Sallallahu ala Muhammad. Waislamu tutulie, muda tuliokuwa nao ni mchache na vitu vipo vingi. Kwa hiyo baada ya kushangilia tukae kimya, utaratibu uendelee. Mwenyekiti mwenza, endelea.
Haya, naomba semoni dakika 5.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka aya inayosema Biblia katika neno Biblia litamkwa katika aya. Labda tatizo ni Kiswahili ya leo. Neno Biblia ni neno la Kiyunani au Kigiriki, lina maana ya ni kitabu cha Mungu. Sasa je, anataka neno la Kigiriki liwepo ndani ya tafsiri ya Kiswahili? Hebu tupe habari Funuo 22:18, alafu tutumie neno lile katika lugha ya Kigiriki kwa maana ya Biblia. Tupe habari.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hebu nyanyua juu.
Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ehe, ya nini? Wa nini? Sasa neno kitabu kwa Kigiriki ambayo ndio lugha mama, unakuta imeandikwa Biblia. Kwa hiyo ukisoma tafsiri zote za Kiyunani katika aya hiyo unakuta neno Biblia. Kwa hiyo ipo katika tafsiri ya Kiyunani.
Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamuongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu.
Akifanyaje? Atafanyaje? Basi kwa nini? Yaani kwa nini Biblia ambayo ndio nini kwa Kiyunani?
Katika kitabu.
Wakristo, haleluya! Jamani, neno Biblia ni la Kiyunani kwa maana ya kitabu. Kwa hiyo kwenye tafsiri ya Kiyunani mama, pale hakuna neno Biblia, neno kitabu, maana yake unakuta neno Biblia katika aya. Kwa hiyo katika Biblia ya Kilatini yenyewe ya Kiyunani, neno Biblia limetamkwa mara nyingi. Wakristo, haleluya! Kwa kuwa bado mkutano unaendelea, tutakuja kusoma hapa na Danieli anakuja, bado kuna vitabu vingine vinakuja, lugha zote za asili. Tutazidi kulisoma neno hili, maana limeandikwa zaidi ya mara 100 Biblia katika tafsiri ya Kiyunani. Sasa wewe unataka neno la Kiyunani kwenye tafsiri ya Kiswahili, huu ni msiba. Wakristo, haleluya! Yaani anataka neno la Kiingereza kwenye tafsiri ya Kiswahili, atalikuta? Hawezi kulikuta. Lakini nimthibitishie nini neno hili? Maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Qur'ani inatambua, hawaitambui. 29:47 Qur'an. Tupe habari.
Qur'ani 29:47
Jamani, sikilizeni Qur'ani ambayo wao wanasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasemaje Allah? Anaitambua Biblia? Hawaitambui. Tupe habari.
anasema hivi, na namna hivi tumekuteremshia kitabu
Ehe. Na namna hivi anaambia Muhammad, tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani.
cha Qur'ani, basi
Basi
wale tuliowapa kitabu,
wale tuliowapa kitabu,
wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
wale tuliowapa kitabu cha Biblia, Wakristo, haleluya. Kwa nini Allah anatambua kuna kitabu cha Biblia? Anasema tuliowapa kitabu cha Biblia, akiwa na maana kuna watu wamewapa kitabu. Swali litakuja katika aya hiyo. Wakristo, haleluya. Kwa maana anaelewa neno Biblia ni mkusanyiko wa kitabu, yaani Torati, Zaburi na Injili. Ndio maana ya kitabu chenye vitabu. Kwa hiyo Biblia ni maktaba ya vitabu vingi ndani ya mwake. Kwa Kuna Yeremia, Isaya na wengineo. Sasa niliposema kwamba ukifuata kitabu kingine nje ya Biblia umepotea, nikatoa ushahidi Qur'ani 3:78. Rudia.
3:78 Qur'ani Surati Imrani.
Kwa hiyo nyie wote mnatakiwa muifuate Biblia kama ilivyonena na kufundisha.
Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao
Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanapinda ndimi zao kwa kusoma kitabu
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
ndio sio kitabu cha Mungu.
Na wanasema haya
Na wanasema haya yaliyomo kwenye Qur'ani, haya Waislamu wote kuwauliza maneno yaliyomo kwenye Qur'ani yametoka wapi, wanakwambia yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na anamsingizia Mwenyezi Mungu uongo.
Na mnamsingizia Mwenyezi Mungu uongo.
Nani anajua kuwa
Mnajua kwamba ni nini? Ni nini? Ni nini?
ni uongo?
Basi kwa hiyo ndani ya Qur'an unakuta aya inakataa kwamba Mungu anakataa kwamba hayo maneno sio ya kwake, kasingisiwa. Lakini kuna watu wakatumwa kwa wakatoa maneno ambayo hayana faida, wakasema eti Mungu anazalisha manabii. Niseme kwamba Mungu wa kweli hafichi jambo. Sasa wewe ukija kukataa kwamba Lutu hakuzaa na watoto wake, uje tuambie uzao wa Lutu alizaa na nani? Wale wana wa Moabu na Waamoni alizaa na nani kama sio binti zake? Wakristo, haleluya! Kwa kwenye Biblia Mungu hakuacha kitu hata.
Muda, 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 muda. Basi anayekwenda kujenga swali hili ni mwinjilisti machachari Shadrack Masonya, alimaarufu kama Obama. Lete swali dakika 3.
Halo, mimi ni mrefu kidogo, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi mada iliyosimikwa na wenzetu Waislamu wenzetu katika Adamu naona imewashinda. Mimi nilifikiri kwamba mtatoa andiko kwamba Biblia sio kitabu cha Mungu. Hamna ya hiyo. Biblia kama mwalimu aliyepita kusema sio neno la Kiswahili, na hapa tunaongea Kiswahili. Ni sawa unaposema neno Yesu. Yesu sio neno la Kiswahili, ni neno lililotokana na lugha ya Kiyahudi, ya maana Yehoshua, yani Mungu anayeokoa au Mungu Mwokozi. Hasa kwa Kiswahili Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu. Hasa unaposema kwamba naomba andiko liseme Biblia ni kitabu cha Mungu, ni sana kusema hivi, naomba andiko kitabu ni kitabu cha Mungu. Inakuwa ieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu njooni kwa Yesu. Yaani bila Biblia wokovu hamna. Bila Biblia hakuna utaratibu mwema duniani. Sasa naomba mimi unisomee katika Qur'ani hiyo ya kwao. Acha Biblia, soma Qur'ani 29:47.
Na namna hivi tumekuteremsha kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Hebu subiri kidogo, tuwe serious Waislamu. Qur'ani imetamka neno Biblia. Sasa mtueleze kama iliingia kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tunalumbana na walimu wa Kiislamu, lakini Allah anajua Biblia hapo. Kwa hiyo mimi swali langu liko hapa mwenyekiti. Biblia ile ama maana Biblia hii Soma ufafanuzi.
Ufafanuzi. Ufafanuzi. Na kama tulivyoteremshia vitabu mitume kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani.
Ndio. Naam.
Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Wale Subiri, umesema Biblia sio kitabu cha Mungu. Hii hapa tulikuwa tunasoma hapa.
Kabla ya Qur'ani.
Ngoja. Tulikuwa tunasoma umesema sio kitabu cha Mungu. Mimi naomba kujua Biblia aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu ina vitabu vingapi na iko wapi? Na walioteremshiwa hao Allah anaosema tuliowateremshia kitabu cha Biblia wanaitwa akina nani? Maana mimi ninavyojua, Bwana Yesu asifiwe. Ninavyojua Biblia Allah asingeitamka, isingeingia mle. Sasa leo njoo waambie mbele ya Waislamu kwamba Allah kakosea, kaongopa. Utakuwa Fi nari jahannam khalidina fiha abadan. Bwana Yesu asifiwe. Rudia Qur'ani 3:78.
3:78. Na miongoni mwao wako wanaopinda ndimi zao wa muda
Naam. Kwa kusoma kitabu ili mfikiri kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba swali langu lijibiwe kabla sijapigiwa kengele hapo.
Haya, mwenyekiti mwenza.
Muda. Haya, tayari. Naomba uhitimishe.
Na mimi sasa nishakuwa mrefu ghafla. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani hivi mimi nakuulizeni, hivi hawa kweli walimu wa Kikristo au wamebahatishwa? Unajua hawajajielewa mpaka sasa hivi. Ngoja nikwambie kwa nini hawajajielewa, kwa sababu na dakika 5. Yaani wametoa aya 3:70 ngapi? 78. Inasema hivi, kuna watu wamepewa kitabu wanapinda ndimi zao ya kudai na kutangaza hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu, kumbe wanasema ni uongo. Kwa hiyo wanatangaza na wakasema wamenyanyua juu. Kwa hiyo Qur'ani kitabu hiki cha nini? Cha uongo. Wamesema kusema. Wametoa katika Qur'ani tena. Qur'ani nasema na wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Angalia walipokuwa hawajajielewa. Hiyo aya ambayo wanaosema kwamba wanaothibitisha kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, wametoa kwenye kitabu gani? Qur'ani. Na hiyo hiyo Qur'ani ndio anasema hii Qur'ani ni nini? Uongo. Kwanza wanajielewa hawajielewi? Simameni kwenye msimamo mmoja. Kama Qur'ani mnaikataa, kataeni moja kwa moja. Yaani hawa nimeuliza swali, alafu wewe mimi nafikiri naweza nikauliza swali alafu wewe unaweza ukajibu. Nasema hivi, mimi nimeuliza swali moja tu. Kijana kaja katasharika hapa. Oh, sijui Biblia Kiebrania, sijui Biblia. Sasa tunapozungumzia neno Biblia na kupeni ukweli wote wa wazi. Ukisoma kuanzia neno Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana, hakuna hata neno moja lililotamkwa Biblia. Hata lisiseme kitabu cha Mungu, kutamkwa tu Biblia hakuna. Fungua Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo ni neno lililokuwa katika vinywa vya Kristo, lakini kwenye maandiko hakuna. Ndio maana tunasema hivi, ni matupa wasiwasi. Akakipita kwenye Qur'an. Qur'an mbona inasema tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu Biblia? Wakristo wakasema haleluya. Sasa sikilizeni wanapokimbia. Kama kweli Wakristo mnaamini Qur'ani imesema tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu Biblia, maneno yale haikusema Biblia, bali maneno yale imesema Qur'ani. Sawa sio sawa? Wakristo mnaokubali kwamba Biblia imeletwa na Mwenyezi Mungu, Mungu wetu sisi, ili muonekane wa kweli na kushangilia, mshangilia kwa maana na mnajielewa, mkono juu. Hamna mikono. Umeona sasa? Simeona wale? Takbir! Takbir! Sallallahu Muhammad. Ndio wale wajielewi. Kumbe Qur'ani ya Biblia imeletwa na Mungu wetu sisi kuwapa Wakristo ona kitabu. Si mmetoa wenyewe haya. Sasa ngoja nijibu swali lake la kitoto. Anauliza hivi, kumbe Mungu wenu ndo anasema tuliwapa kitabu cha Biblia. Wale hawana majibu na Mungu hawana na kitabu hawana, ndio wanauliza kumbe ile Biblia yenyewe imepewa watu gani? 3:64 Qur'ani ndio hapo jibu. Alafu nakuja tena uje tena nimalize kila kitu.
Sema enyi watu, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Takbir! Wewe unauliza nini? Wewe hujajielewa. Waislamu mnanielewa mnielewi? Raha au sio raha? Sasa wewe unauliza maswali ya kinasari, eti kapewa nani? Wamepewa Wayahudi na Manasara. Lakini kitabu cha Biblia kuanzia Ufunuo mpaka kumelalamika. Kwanza kuna dakika ngapi bado? Nataka nika mbili nyingi. Wewe 5:17 Mathayo, wewe unaogopa eti Biblia lugha ya Kigiriki. Wewe Yesu alikuwa Mgiriki. Wewe vipi? 5:17 nikuonyesha lugha ya Yesu.
msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, sikuja kuitangua.
Ndio. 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 Nenda kwenye sherehe chini.
Amin,
Ndio, haraka haraka.
amin.
Ndio.
Hakika au ni kweli hasa nisemayo, hile neno ni la Kiaramu
Ndio. Kwa hiyo neno hilo anasema Yesu amin amin ni neno la Kiaramu, ndio.
lililotafsiriwa kwa Kiyunani ni neno linalotambuliwa kwa lugha hiyo hiyo ya Kiaramu na Yesu Kristo mwenyewe.
Ehe. Ndio. Endelea. Rudia.
Na Yesu Kristo mwenyewe.
Takbir. Kwa kumbe Yesu alitumia neno lugha ya Kiaramu, neno la Biblia, yani asili yake ni Biblos. Sasa Yesu alikuwa Mgiriki, ni wa Kristo. Mbona mjielewi? Tulikuwa tunataka andiko gani kwenye Biblia ili ionekane Biblia ya ukweli inasema Biblia ni kitabu cha Mungu. Wametoa. Sasa kama wao hawakutoa na tunataka aya ikutoka, aibu yetu au ya kwao? Ndio maana nikasema hawa mimi na wasiwasi nao hawajatimia barabara. Labda aje Danieli, nyie bado. Waislamu, swali nimejibu sijajibu? Waliopewa kitabu ni Mayahudi na Manasara, ndio swali lako. Mesha na kungoja.
Takbir! Mwenyekiti mwenza.
Kristo, haleluya. Naomba utulivu. Mwenyekiti mwenza, naomba utulivu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waislamu, kuna swali moja, wenzetu wana nafasi ya kutuliza swali la nyongeza, tukamaliza. Baada ya hapo tutafunga mkutano wetu na kuingia moja kwa moja katika dua. Sasa mkiwa mnainuka inuka namna hiyo mnatutoa raha. Hebu tusubirini, sote sisi ni Waislamu. Mwenyekiti mwenza.
Haya. Bwana Obama, nenda mwanangu hapo kamalize shughuli.
Bwana Yesu asifiwe. Swali umeshindwa kujibu la kwanza, la pili umejibu kwa kuzunguka. Kasema majibu aliyoyatoa ile la pili, maana la kwanza kashindwa kujibu kwamba Biblia ya Allah ina vitabu vingapi? Maana sile mmeikataa. Ile la pili kasema wameteremshiwa Wayahudi na Manaswara. Mbona shindwa kuwaeleza Waislamu Manaswara maana yake nini? Maana ni Kiarabu. Si ungewaambia ni Wakristo? Umeogopa nini sasa? Neno Manaswara ni Kiarabu, waambie Wakristo, maana hapa ni Waswahili, waambie Wakristo ndio maana yake Manaswara. Sasa huyu mimi nashindwa kuelewa. Hii Biblia ni tafsiri ya Kiswahili. Huwezi kukuta neno Biblia maana yake sio la Kiswahili, ni tafsiri ile. Ina maana ile ingekuwa ni Kiebrania au Kigiriki ungekuta neno Biblia, lakini huwezi kukuta kwa sababu ile ni tafsiri. Maana ndio maana unakuta kitabu hiki cha Biblia. Ndio maana katika Ufunuo wanasema mtu atakayeondoa neno katika kitabu hiki na kuyaongeza atapata mapigo. Maulana, ondoka kwenye findari jehanamu halidi na fia. Bwana Yesu asifiwe. Kachanganikiwa Maulana, akaenda katika Qur'ani ile ambayo ilisomwa 3:78, akasema oh, si tumesema hapa Qur'ani ya uongo, huku tumesema Qur'ani imesema Biblia, kwa hiyo tunachanganya. Hatujachanganikiwa, tumesema kwa sababu ile Biblia muitaki, tukasema hivi basi tuchukue hii ambayo Allah kaitaja, labda huenda mkapata nafuu, maana hii nyingine si muitaki. Alafu hapa mimi nashindwa kuelewa Waislamu. Walimu wenu wanasema Biblia imeharibiwa, wanajisahau dakika hiyo, wanakuambia Yesu anasema jitieni nira yangu, anatoa momo. Sasa simwache kuisoma. Mwalimu, rudia ile aya 29:47 na kuletea pale pale kamsumari. Hapo uchomoke hapo. Unaniangalia?
Ufafanuzi moja kwa moja. Na kama tulivyoteremshia vitabu mitume wa kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani. Basi wale tuliowapa kitabu, yani Biblia.
Subiri. Kwa sababu ile swali B ulijibu ingawa ukashindwa kusema Wakristo, na kuuliza tena swali ile la mwanzo bado hujajibu. Nani Biblia ya Allah iliyotajwa pale ina vitabu vingapi? Swali B, kwa sababu umejibu lile lingine. Biblia inasema Biblia ya Allah ni hii ambayo tunayo sisi au nyingine? Narudia. Biblia ya Allah swali A ina vitabu vingapi? B, Biblia ya Allah ni hii tulionayo au mnayo nyingine msikitini? Hapo tu. Sasa ukija hapa ujibu swali. Maana walimu sasa mmekuwa mkiulizwa swali basi wewe unaenda mkulanga badala ya kwenda kwa wewe pita tu kwenye mada ndugu yangu. Wewe si mwalimu, njoo tujibu bwana, hii Biblia ya Allah aliyoitaja Allah ina vitabu kadha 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 kadha. Si muona Waislamu wanasikiliza hapo, wanataka kusikia nyinyi mmetoka Tanzania mmeleta kitu gani? Biblia mshaikataa ile. Njooni mtoe Biblia ya Allah ina vitabu vingapi?
Muda, muda, muda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nadhani kwamba kazi tumemaliza, na hawa kiukweli ni wanafunzi wetu, lazima tuwafundishe. Na nawafundisha tena kwenye aya ile ile. Unajua mimi nimemwonea kidogo kama huruma, ili nisije nikamchoma sindano tatu akapata tabu usiku asilale. Na ndio maana akaja kuna maneno kaongea alikuwa anaota. Oh, Waislamu wakija hapa wanatoa aya 11:29, Yesu asema iteni nira yangu. Kuna mtu aliotoa hiyo aya? Hakuna mtoto aliotoa hiyo aya, yeye anaisoma yeye anatusingizia. Sasa hili ni tatizo la kusinzia bila kuwa na usingizi. Labda nikufahamishe kitu kimoja. Swali lake kauliza hivi, wale tuliowapa kitabu cha Biblia, kakubali kwamba Allah katoa kitabu cha Biblia. Kule kashaelewa kwamba Wayahudi na Manaswara, kaelewa. Sasa karudi huko nyuma anasema ili ulipiga chenga, kumbe nilikuwa nimekutegeshea tu miwaya. Sasa nakujibu sasa kwa sababu shoti tayari. Anasema hivi, je, hicho kitabu alichopewa na Mwenyezi Mungu hao waliowapa, hiyo Biblia ina vitabu vingapi? Si ndio kauliza? Sasa angalieni, huyu anaelekea hata shule kakimbia. Na kama ungezingatia shule usingeuliza hilo swali. Andiko linasema hivi, na wale tuliowapa kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuliowapa kitabu. Ungeenda shule ungejua matumizi ya neno. Hivi ukisema kitabu vingapi? Ukisema vitabu zaidi ya? Sasa wewe ungesema na wale tuliowapa vitabu, ungeakikua sawa, ungeuliza je vingapi? Lakini unasema tuliowapa kitabu, unauliza vingapi? Ungeenda shule. Paulo basi tuliowapa kitabu ina maana kimoja. Huyu anasema hivi, hivyo kitabu cha Biblia viko vingapi? Sasa watakuwa hajajielewa. Jibu vile vile Mungu anasema tuliowapa kitabu, ina maana kitabu kilichopewa ni kimoja. Na hiyo Biblia kumbe imetoka kwa nani? Kwa Allah. Nyinyi Mungu wenu hajakupeni kitabu kwa sababu mshinda kutoa aya. Wakristo haleluya. Hawataki, na bado utaisha bado tu. Sasa anasemaje? Kwa nini usiseme kwamba hiyo Biblia ni ya Wakristo? Kasema kusema Qur'ani haiwezekani kukubali Biblia imepewa Kristo kwa sababu 15:18 wa Korinto wa kwanza ndio ulichokuwa unataka.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo,
Ndio. Subiri. Wakristo wote nyoosheni mkono juu. Hawapo. Unaona wanaanza taratibu kasilimu. Taratibu wanakataa. Rudia andiko.
na hapo nao, na hapo nao,
Ngoja. Ngoja. Aendeleeni na muda.
Lakini dawa ishaingia. Rudia andiko.
na hapo nao wao waliolala katika Kristo
Waliofanyaje? Biblia inasema watu wote waliolala katika Kristo, waliokuwa wa Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Takbir! Takbir! Sallallahu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Waislamu raha au sio raha?
Roho.
Biblia inasema Wakristo wamefanyaje?
Na kama katika maisha haya sisi tumemtumaini Kristo, basi sisi ni masikini kuliko watu wote.
Ndio. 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 Sallallahu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Nyinyi mtachomwa, nyinyi mtachomwa, mtachomwa nyinyi walimu wa Kikristo. Hebu njooni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hali ukombozi huko kwa Mtume Muhammad na kitabu cha Qur'ani Karim. Mungu anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwa hakika Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka. Nyinyi hamna kitabu wala hamna Mungu wala hamna mtume, mtihani mtupu, balaa kwenda mbele. Sasa nyinyi njooni, bado dakika ngapi? Bado dakika moja. Sasa mimi napenda kufahamisha Qur'ani 14:1 ili mjue Qur'ani ni kitabu cha maana. Ni Qur'an 1 14:1, fanya haraka.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
14:1 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hiyo maziki hata akichelewa basi sisi tunawatibu tu, hamna tatabu. Twende
Alif Lam Ra.
Ndio.
Hiki kitabu tulichoteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wao, uwafikishe katika njia ya yule mwenye kushinda na mwenye kusifiwa, naye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio. Nani? Nani? Takbir.